Sasa yule mwanamama akasema, Yesu akamjibu akamwambia, mwanangu, wewe upendwaye na Bwana, sikiliza, ungalikuwa na ufahamu mzuri, mbona ungeniomba maji mimi ningekupa maji na ungelikunywa maji yangu, ni kwa nini usingeshuka tena kuteka hapa? Akasema, wewe babu, kwani maji utakuwa umeyapata wapi? Kisima hiki ni kirefu. Pointi yangu iko hapa, urefu wa kisima hautishi Yesu. Una mambo yako mengi unayoona ni mbali kuyafikia, muite Yesu akufikishe. Yesu hana mipaka, Yesu hana urefu, Yesu hana kisichowezekana, yote kwake vinawezekana. Najua maisha yamekuwa magumu kiasi kwamba unatazama mpaka unachanganyikiwa. Ndio maana nawaambia wanangu, fanyeni kazi na Yesu. Kudamka, anza na Yesu mapema kabla hujaenda kwenye shughuli zako. Mwambie Baba, nikafanyaje nini? Atakutumia malaika, watatengeneza maisha njiani. Yale uliyoyaona magumu yatakuwa mepesi kuliko kawaida. Sema amina. Maana mengi magumu unayokutana nayo, mashetani yamekalia shughuli zenu, mwenzenu wameshaloga kazi zenu, wameshaloga familia zenu, wameshaloga elimu zenu, wameshaloga biashara zenu. Ndiyo maana mnakutana na vitu vigumu, lakini ukianza na Yesu, sema amina. Yesu nikuambie, atafanya kitu ambacho wewe hukutarajia. Pamoja na Yesu. Maana mama akasema kisima ni kirefu. Kwa Yesu kuna urefu gani? Siku moja Petro na Yohana wakati wanapita pita hivi kwenye ulimwengu wa wanadamu, nikwambie, ikawa papo kwa papo watoza kodi wamefika. Na ninyi hamjaiona kodi ya kichwa. Hata mimi sikuilipa kodi ya kichwa, ila niliwaona kaka zangu wanavyokimbizwa kuhusu kodi. Walikuwa wanakimbizwa kama visumbua kulipa kodi. Kila mtu anakuwa na cheti kodi ya mtu, kulipa kodi ya kichwa. Serikali za mkono kulipa kodi. Bwana, nikwambie, na Yesu kumbe ilikuwa toka huko, wakakutana wanamgambo njiani, akasema hapo hapo mlipo muonyeshe vyeti au dinari zako pesa. Yesu akawageukia Petro na Yohana, jamani, wale kiumo kuna chochote? Akasema hata kampuni. Kampuni kalikuwa kana shilingi ka 200 fulani, kalikuwa ka 200 ka 20 sijui dogo dogo hivi, kana ya mbuni kahela kakakodi kadogo dogo, hamna. Akasema hamna kabisa hivi. Sasa mtu anasema hapo na leo basi nyoroka, hawa jamaa hawatuachilii. Moyo wasumbua sana kina Petro, na Yesu alitaka jionyeshe kwamba yeye ni nani, ya kwamba hakushuka hapa kama ombaomba, hakushuka hapa mtegemee mwanadamu, alishuka katika hali ya kujitosheleza, alishuka kama mtoto wa tajiri mwenye kumiliki mbingu na vyote vilivyomo, mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na ndivyo alivyokuwa. Akamwambia Petro, nenda mtoni pale, wewe si mtaalamu wa kuvua samaki? Akasema yeye, nenda mtoni pale, katupe ndoana yako, samaki atakayetokeza kwanza mtwae yule, utakuta mna hela kwenye mdomo. Chukua hela inayotosha kulipia kodi wewe na ndugu yako na mimi. Petro Bwana alivyokuwa na imani kali, ni mwendo Usilage na zaka, usilage na zaka, hiyo ni zaka. Akachukua hela akarudi bila kuuliza, hivi Yesu yenyewe samaki ile imechukua wapi hela?